Naona sasa, kwa hii ndio nini tulivyochora mpaka dakika tukuishia hapa. Unaona? Haya. Sasa manuali zetu bado yazidi kuendelea. Unaona? Sasa baada ya kinachofuata sasa nini? Ni slab ya chini. Hii slab ya chini ina maana kama ni foundation tunaambiwa tunaiweka. Kwa pale hapa nyuma sana kuna kwako kunajionyesha kwa chini kuna tobo fulani, unaona hivyo. Sasa hapo sasa ile slab inasaidia kuziba chini. Unaona? Inakuwa kama nini? Kama ni foundation. Kwa sasa tunaweka sasa foundation tunapata kivipi? Tunaipata kutumia nini? Slab. Slab yenyewe ni wapi? Ni hii hapa. Unaona, tuna click slab. Kumbuka vile vile nimekuambia kwa lazima wewe inakuwa na settings zake. Kwa hiyo sasa tutajaza pembeni hapo kwa kushoto na click, baada hapo tunapunguza 300 tunaweka 600 ambayo ni slab yake, ni kama base yake ya chini kama foundation. Baadaye kama mara moja tulivyozungumza hapa nini, so hizi rangi zimejifunga, hizi tuzifungue, alafu baadaye tutachagua rangi ambayo unataka wewe, rangi gani unataka wewe, ushaona? Sasa mimi rangi yangu napenda kuchagua rangi hii hapa, na kwa sababu hapo ni hiyo ni nini, ni foundation, nataka foundation ni ya mawe, bado naambia okay. Haya, sasa hapa baada ya kumaliza hivyo, sasa tunazungurusha kila sehemu, naona kila sehemu tunaipitisha, tunachagua hapa vile vile, shaka hivyo, chagua sehemu hii hapo, kila kona inapoenda, kila kona inapopita kwanza, na sisi tunapitisha, yani kama vile mfano wa bati kama tunavyoweka bati na hii inawekwa vile vile, sababu hii zinapita kote, kwa sababu lazima kila pembe na pembe fanya tunaipitisha. Unaona, unaizoom, unaivuta sasa uione vizuri, baadaye unaileta unavuta uone sehemu gani unavyo point. Baada ya hapo na huku vile vile unaona. Sasa hapa utashika shift, baada ya hapo itatokea alama kama hii. Sasa unatafuta sehemu ambayo inayofikia mwisho tena ni kwenye kolamu yako, ili mradi iwe sawa sawa nini na hapa ni inachotakiwa hapo. Kuna canopy hapo, kwa sababu lazima hapo ushike shift isiende mpaka huko mbele, ishike shift, shika shift, mstari unaona unakuwa umesimama afu umenyooka kama hivi, unaona kwa upinde. Baada hapo kuna mistari inajichora yenyewe, unaona huu hapo unajichora. Sasa unafuatisha, unazoom mpaka huku, unavuta mpaka kwa kugonga pembeni hapa, unaona. Baada ya hapo sasa itakuwa huu mstari ulikopo hapa, huu mstari utakuwa nini, utakuwa ushajigonga hapo kwenye point hii, ina maana hii itakuwa inabadilisha tena direction inakwenda huku. Sasa na huku fanya bila click. Baada hapo naenda tena mbele huku, unaona. Na huku namalizia kuja kwenye 3D kile kuangalia, unakuta ipo hivi, unaona, unakuta tayari ishakaa, unaona. Baada ya hapo sasa uta escape, utachora nini arch zangu. Sasa arch sasa unachora vipi? Sasa hizi elevation is trouser elevation hizi na click na kwa rangi ya kijani, unaona. Baada hapo unashika na click left, unaona. Baada hapo sasa kuna kitu hapo imeandikwa open with create view section, unaona, ina click hii, kisha click hii itafunguka daraja upande huu wa section.
Unaona? Baada ya sasa, hii ndio sehemu ambayo inatumika kuchora nini hiyo arch yako. Sasa hiyo arch inachora vipi? Kuna kitu inaitwa line hapa ambapo kipo katika nini, katika design hii, unaona, kwa kile kinaandikwa hapa line, unaona hii mstari. Sasa huu mstari ndio unatumia nini kwa kuchorea hiyo arch yako, sababu hiyo ubadilisha rangi, weka rangi nyeusi. Baada ya hapo sasa shika rangi nyeusi. Kumbuka hizi column na madirisha na milango inakuwa level moja kwa hapo ilivyo. Lakini baadaye sasa hapo yani tutafanya hivi ili ndio tupate usawa uliokamilika ambao usawa wa column na madirisha ya level moja. Lakini baada hapo tutachukua huu mstari tutashusha chini, naona naweza column tufanye tutashusha chini. Kwa hiyo kunakuwa height kutoka hapa mwanzo mpaka mwisho hapa kwenye huu mstari ambao upo karibu na nini na dirisha inakuwa 2500. Lakini sasa 2500 hiyo sasa, lakini juu hapo siku inakuwa kuna ring beam. Ring beam sasa na iko kwa lugha nyingine ambayo ya mtaani inakuwa ni linta. Unaona sasa linta hapo ika 150. Unaona hii hapo 150. Sasa hapo itoe huko kutoka huko juu kwa mstari wa juu, sema control shift D ile chini huko kwa shilingi ngapi? Kwa 700. Unaona, baada hapo uchukue mstari wapo ulioanzia katika ring beam wa chini, usema control shift E ushushe chini kwa 150. Unaona, kwa shuka 150 kama hivyo. Sasa na hizi hii column hii na column hii hapa zinashushwa chini, unaona, zinashushwa chini, unaona, na zikliki hivyo zishuke kwa pamoja. Sasa nashuka chini kwa wapi? Mpaka kwenye ile 700 mstari wako wa mwisho ule, unashika shift, baadaye nazivuta uone vizuri ipo ishia wapi. Baada hapo na ambia okay. Unaona sasa kwa nini zimeshashuka. Sasa baada ya hapo sasa unaona utachora mstari wako huu. Unaona huu mstari sasa utachora point hii hapa, geometric method hii, uta click hii. Baada ya hapo sasa utachora kwa shape unayoitaka wewe. Unaona mimi nitachora hii hapa, control nitasema 150, nita enter, alafu nitaenda juu tena 150 nita enter. Unaona alafu tena 150 nita enter, 150 nitafanya nita enter. Unaona baada ya hapo sasa nita click tena hii shape nilichora hapo ya ngazi ngazi. Baada ya hapo sasa nitasema control shift M. Unaona control shift M nitafanya click vile vile. Kisha click tu inabadilika, inakuwa shape kama hii hapa nyingine, inakuwa inabadilika nilivyokuwa hii. Unaona mara moja sasa sitaki tena fanya kuchora tena sehemu nyingine tena hapa nichore tena 150 150 150. Nataka nichukue hii niliyochora ni ihamishe huku. Kuna njia mbili, sema control shift D za kuihamisha, baadaye nikaihamishia, baadaye nikisema control E. Unaona, lakini sasa mimi niko na kama nitazunguruka. Unaona, kwa tabonyeza control shift M. Unaona, control shift M tubonyeza, nita click hizi point pap, nikiclick tu hivi inabadilika hizi point. Unaona zinavyokuwa, unaona kwa zinakuwa hivi. Sasa mimi nitajiuliza, je, hii naenda kuiweka wapi ili mradi ni rotate? Kama nataka niweke hapa, naona sasa itabidi iangalie huku. Sasa kiangalie huku, sasa niweke vipi ili mradi iangalie huku? Unaona, kwa sababu sasa niweke hivi, itabidi niweke hivi ndo baada kuangalia huku. Sasa control shift control D nitaleta huku, unaona itakaa hivi. Baada ya hapo sasa tasema control shift D, unaona nitaleta Leta hapo, afu na hii ya mwanzo tasema control shift D, nitaichukua italeta hapo. Unaona? Baada ya hapo sasa tena line hii hapo mwisho tulipoishia ni hii mipindo hii, unaona? Nita gonga mpaka hapo, nita click mara mbili hapo, vile vile nita toka hapo mpaka hapo mpaka hapo vile vile mara mbili. Sasa baada ya hapo sasa, unaona, nitakuja tena hapa, nita click hii, unaona hii huu mstari itakuwa center yake nitaipata au nitaikata pata hapo. Baada ya sasa kuna shape na hii hapa na hii, kuna circle ambayo nusu duara ushafahamu, kuna circle na nini na kuna triangle, types of triangle, kuna triangular arch, kuna semicircular arch, yani zipo aina nyingi sana, unaona. Sasa mimi naweka hii triangular arch, unaona, naweka arch, baadaye kwenye mia 50 naweka mwisho, maana hapo nitakuwa kipimo changu cha hapo kwa mwisho. Na hapo vile vile hii 150 kuitoa hapa kutoka hapa kwa hapa ni kwa nini itakuwa mwisho wangu nini wa ile mpindo wangu wa nini wa arch. Unaona hivi, baadaye mfuata 150 yangu hii hapo ndaipata, unaona hiyo itakuwa mwisho wangu hapo. Baada sasa click hii, unaona nitakliki mpindo huu, nitakliki na mpindo huu hapa, nitakliki na mpindo huu hapa, nitakliki na mpindo huu hapa. Basi nitasema control shift G, nitazivunja hizo, unaona itakuwa hivyo. Baadaye nita escape, unaona nikianza ku escape sasa, nikishaanza ku escape nitachota mstari wangu ule ule, mara nyingine nitachota mstari, nitafanya nitapitisha kila sehemu nilipofanya. Sasa baada ya hivyo sasa utafanyaje? Utapitisha tena na kwa mara nyingine, mara ushafanya tayari. Sasa mara pili sasa fanya pitisha kila sehemu kama vile mara moja ulivyofanya kwa kila sehemu kwanza ipita. Sasa hapa usiende hivi hapa, chana napo kwanza, malizia huku kama ulivyofanya mara mwanzo, na ulivyoenda mara moja unafanya vile vile, na hakikisha zoom uone point hiki unafanya, na kisha ile ile 150 hiyo hadi utaipata. Baada ya hapo na zoom tena vile vile kwa hapa, unaona, na vile vile unaenda unaona, na hapo kwa mwisho wako unaenda na juu sasa, huku itaenda hapo 700, unaona. Utashika shift, utaangalia pointi ya chini huku, na point na hapo click na hapo. Unaona haya. Baada ya hapo sasa utazikliki hii, naona yote hii, Kwa mstari yote utaiclick. Ukishaanza kuiclick sasa inabidi sasa uzivunje. Unaona sasa zinakuwa zina nini duara kama hivi. Na sababu kama hazijazivunja zinakuwa na point nyeusi nyeusi hapa kati kila engo. Sasa inabidi sasa uzivunje. Sasa ukivunja sasa, ukishazivunja tena zinakuwa za blue, zinakuwa za rangi nyeusi. Sasa jinsi ya kuzivunja, sema control shift G. Unaona hapo unavunja. Ukishavunja sasa hii point, unaona hii point ita na hapo tutaangalia nini? Uta click kama mara moja kwanza nilivyo click. Baada hapo uta click tena juu hapo. Baada ya kuanza zoezi kama ile sasa utasema control D. Unaona, utatafuta kiengo kinachotaka wewe hapa, baadaye cha chini, lakini unaona itakuwa vizuri kwa engo ya chini. Baadaye utashusha, utashika kwa shift, utashusha kwa chini hapo. Shusha chini sasa. Unaona? Ukishusha chini kuna kitu kinaitwa morph, unaona? Morph, huko utatafuta morph ambayo ipo katika design ya kwa huyu hapa, unaona? Kitu kinaitwa morph, utatafuta morph ambayo ni hii hapa, unaona? Kuna kitu utakikamata kinaitwa backspace. Unaona backspace watu wengi sana mnakijua au mtu ambaye kujua, ile ni ile button ambayo kikubwa kile kinakuwa chama kipana fulani hivi, inaitwa backspace. Sasa backspace utakikamata ambapo sehemu ambayo unataka kuitia. Ukishakamata tu backspace, kuna rangi ambayo inajileta ya blue. Baadaye uta click right click, itakuwa inaingia, unaona hiyo morph. Baada ya kuingia hiyo morph sasa uta escape. Sio kwa escape, uta click sehemu ambayo ya empty kama hapo juu hapo, baadaye itakuja rangi, itakuja kivuli kama hivyo. Baadaye ikishakuja kivuli kama hivyo, utaikamata ile space, unaona yote ushikamata, utasema control D. Baada hapo control D sasa utakamata kiengo cha juu hicho au cha chini, au utaweza kukamata engo hii au hii hapa, unaona. Baada hapo sasa utavuta, utaizoom ili jengo lako juu ulione. Baadaye sasa utashika shift, unaona, utairejesha pale kwenye kile kiengo cha mara mwanzo, unaona. Baadaye itakaa sasa. Hapo sasa kinachotakiwa sasa urudi kwenye nini? Kwenye 3D. Unaona, usharudi kwenye 3D sasa. Unaona, usharudi kwenye 3D kabisa, nyumba yako ugeuze. Unaona, uigeuze. Unaona, mpaka uone kwenye ile sehemu sahihi unapotaka. Baadaye na click ile achi yako au ile jinsi vilivyovutia morph na click. Unaona, ukisha click sasa kuna angle, una click tena, kuna angle inakuja hapa, kuna symbol inakuja hapa, hizi hapa. Unaona, uta click symbol hii hapa. Unaona, uta click hapo. Ukisha click sasa hapo, unaona, Click sasa, kuna nyama inaongezeka, unaona hiyo inakuwa kama jivuta fulani. Sasa hivi kishajivuta hivi, andika 200, unaona, afu bonyeza enter, unaona, ukishabonyeza enter wewe achia, ukishabonyeza enter una escape, unaona. Ukisha escape sasa rudi kwenye ground floor, unaona. Ukirudi kwenye ground floor sasa unakuta ile arch yako inatazamana na nini? Inatazamana na elevation yako, hii south elevation, unaona itakuwa imekaa hapa. Baada hapo una escape tena, unaona hii south elevation hii sio rangi ya kijani, unaona, una escape. Baada hapo sasa unaweza ku escape, una click hii arch yako, unaona. Utasema control D, utaona uta click hiyo. Ukishaanza click sasa, unashika ingo ya chini huku, una right click, baada hapo unaivuta juu, unaona, unaivuta juu huko, unaiangalia sehemu yako ambapo unapotaka kuweka sehemu gani. Baada ya shika nini, unashika shift, unaona, unaivuta, unaona, unafanya una click hapo. Ukianza click sasa, kuna 3D yako, una click 3D. Baada hapo utaiona kwa hiyo yako shamba ishakaa, unaona. Baada hapo unaivuta naangalia, unaona, ukiangalia unaona ipo vizuri, unaona. Baada hapo sasa urudi tena huku, unaona, ukisharudi huku una click kama vile vile ulivyofanya mara mwanzo kwenye nini, kwenye south elevation hapo ambapo usikariri kama south elevation na click hivyo, inategemea na arch yako ilipoiweka. Inawezekana arch yako wewe ukatengeneza au katika front elevation yako ambayo kwa mbele ukatengeneza ikaelekea east, unaona, itakuelekeza kuelekea kwenye east, unaona. Kwa sasa sehemu ambayo ilipoelekea ndio ufanye inabidi ufanye hiyo kazi, unaona. Kwa mfano kama mimi hapa, hii canopy yangu ya chooni, ya chooni jikoni huku, ina maana ielekea nini katika east, unaona. Sasa lazima sasa mimi nifanye, nikitaka kutengeneza canopy, nitaanza hiyo kwa sehemu ambayo ya arch ya canopy ya sehemu ya kwa jikoni, na inataka kama ni click east elevation. Nisha click east elevation, nasema open create view section, unaona, ta click kule, unaona. Lakini sasa ikitaka sasa kutengeneza ubavu wangu, ubavu wa nini, wa front, wa kulia, wa kushoto, sina kwa hivi hapa sisha upande front sishatengeneza tayari. Sasa upande huu unaona huu ndo bado. Sasa sasa vile vile fanya ni wapi? Ni click west, sasa click west kwa nini huku na mara ni click elevation, opening with view.
Kawaida nitachukua nini? Nachukua mstari wangu huu, unaona, nitachukua mstari. Kumbuka kama mara nyingi tumesema kwa huu mwanzo nini wa dirisha, huu mwisho wa dirisha, dirisha ilipoishia au nani hii ring beam ilipoishia, unaona, au ring beam inapoanzia, unaona hapo, si ndio hapa kwa chini, unaona, una click hapo, kisha click hapo sasa, unaona ring tumeanzia hapa, unaanzia hapo kwenda kwa juu. Sasa wewe click hapo inapoanzia hapo, una click ambapo panapostahiki kuanziwa, na click hapo, unaona, right click, unaona. Baada hapo sasa, kwa huu mstari huu unaona, nasema control shift D, control shift D, nitaleta kwa juu huko, nitaandika 150 ambayo ring yangu hiyo 150. Unaona, baada ya hapo sasa click mstari wangu wa chini huu, nasema control shift D, nitashusha kwa chini, nitaandika 150. Baada ya mstari wangu wa juu nita click huu vile vile, sema control shift D, nitaleta kwa chini huku, moja kwa ngapi? 700. Nitafanya nita enter. Unaona, sasa hivyo sasa, baadaye nitachukua mstari wangu tena, gonga tena mstari wangu mara nyingine, nita escape. Unaona, kisha kwa escape nitaandika 150, nita enter, nitaenda juu 150, nita enter 150, nita enter tena juu hapo 150, hapana, nita enter. Kisha moja ku enter sasa, unaona, nita escape, nita click hii au mstari wangu ambao unaopindisha, ambayo kama ni arch yangu ninaitengeneza. Sasa ku click, nasema control shift G, sorry, nita undo control Z, nasema control shift M. Unaona, baadaye nita click, nikiclick itabadilika kama mara moja sasa, unaona. Unaona, kishafanya hivyo, nasema control D, nitachukua engo yangu hii nitaleta wapi? Nitaleta huku. Naona, na hii vile vile.
Haya, sasa baada ya hapo sasa kama hivyo, unaona kama tulivyosema mara moja kwa tuna click hii angle yangu hii, tashika na shift, nita click na angle hii hapa. Baadaye nitasema control shift G, shift control shift G ni maana ni kuzivunja zile rangi kama inakuwa kijani na duara nyeusi, unaona. Baada ya click mstari wangu wa juu, unaona, baada ya kujua center yake hiyo, sababu ukitaka kujua center yake inakuwa kama mstari na kwa center yake inakuwa ni mchoro mstari mwingine kwa juu. Kisha click hiyo center yake hapo, unaona. Baadaye una click, kisha click hapo, unaona, kisha chagua triangle la arch hiyo, kwa baada hapo unavuta moja kwa juu hapo, unaona, una click. Kisha ku click hivyo unafuta mstari mwingine huku, unaona mstari mwingine kutoka hapo unasema control, una click huu mstari bado unavuta hapa kwa 150 kama moja ulivyoweka. 150 unaenda na hapo 150 unaenda na vile 150 inaenda na huku, naona, na vile vile 150 vile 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 mstari wako wa mwanzo, naona, na sehemu nyingine inavuta 150 na 150, naona. Sasa hapa sasa usije kufikiri kufikia juu, kwa sababu tayari sababu ukishafikisha linakuwa alieneni linakuwa nani linagusana. Sasa mwisho si hapa, limeanzia mpaka hapa, sasa wewe ishia hapa, unaona hapa, ishia hapa, endeleze juu, unaona ile ikija lingine li yawe sawa, yameungana. Sisi fahamiana, sasa naweza mpaka juu mpaka huku.